Aha. Mr. Malima, baada ya kikao sasa nataka kujua nini uliniambia kuna oda walikuwa wanahitaji punguzo.
Yes, boss. Ya boss, nina oda ya watu wawili wameweza kufanya book hapa kwa siku 7. Hawa watu ni Imani Jackson na Goodluck Bernard. Hawa watu tulicheki kwa email, tukajaribu kuconfirm nao na tumekubaliana kila kitu. Kwa hiyo watakuwa hapa kwa siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tutakuwa na wageni muhimu sana hapa boss.
Imani Jackson na Goodluck Bernard ni marafiki zangu sana hawa watu. Umeelewa? Ni marafiki zangu na huwa wanapenda sana huduma hapa. Uandalie vyumba vizuri. Umeelewa? Naomba uwe makini kwa hilo. Na kuamini kwa hilo, sina shaka kwa hilo. Na unamfahamu Mr. Imani alivyo. Akikuta kuna kasoro kidogo tu ana nani.
Ni kweli.
Goodluck anaga makuu.
Kweli hao wote mimi naona wako sahihi.
Ndio na nani Amazon pia alipiga simu. Amazon pia atakuja, mweke kwenye lisiti. Amazon wanakuja na Nasivani. Anajiita Simba.
Kwa hiyo tuna oda ya watu 4.
Wanne.
Okay. Sawa sawa.
Kingine pia kuna wakati mwingine unatakiwa ujifunze. Kile kilichokuwa kinazungumziwa pia inaweza kuwa kinakuhusu kweli. Umeelewa? Lakini ni nje ya ofisi, lakini ujaribu kuishi vizuri na jamii. Tafuta mwanamke wa kuoa hata mmoja. Amazon kaoa sasa hivi. Unaona Amazon kaoa katulia.
Hamna shida boss. Nitapita kwenye njia za Goodluck.
Haina shida. Haya, sawa. Good luck Bena.
Yes, boss.
Haya.
Basi sawa mkuu.
Haya, una kazi.
Hivi swala la huyu Mr. Malima ni kitu gani hakijielezi au ni kitu gani hapa wewe hujakielewa? Maana huyu kijana ni kweli mharibifu wa dada za watu, ni mharibifu wa dada za watu, na hiyo inapelekea kuharibu sifa ya kampuni yetu. Unaletewa taarifa, unadai kwamba ni nje ya ofisi. Kama ingekuwa liko ndani ya familia yako, ingekuwa ni swala la nje ya ofisi.
Esther, nimeshakwambia hili liko nje ya ofisi.
Eti
Angefanya ndani ya ofisi nisingejali anafanyaje kazi. Unaweza kaendelea na majukumu yako.
nje ya ofisi.